Yes, mambo vipi mtazamaji wa JayMediaTz na Sunset TV. Habari kubwa inayotrend sasa hivi katika social network ni kuhusiana na aliyekuwa mtangazaji wa Clouds FM Hamis Mandi maarufu kama B Dozen, ambaye leo Juni 3, 2020 ameingia katika headline mara baada ya kuhamia kituo kipya cha kazi kiitwacho EFM kinachomilikiwa na Majizo. Mtangazaji huyo kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika maneno ya kushukuru uongozi wa Clouds Media Group na kutoka Arusha Kitega Uchumi hadi Mjengoni Mikocheni, Clouds has always been home. Shukrani sana kwa management yote, chama la wana XXL na wafanyakazi wote wa Clouds na wadau wengine wote wa Clouds. This time nahitaji changamoto mpya mahali pengine. Mwisho ninamnukuu Ruge Mutahaba aliwahi kusema, kubadilisha mfumo wa mazingira ya utafutaji na kukaa kitasnia nadhani halitakiwi kuwa jambo baya, isipokuwa ni kupongezana na kutakiana kila la heri. I wish all the best, mzidi kufungua dunia. Hayo ni maneno ya B Dozen.
B Dozen alikuwa ni moja kati ya watangazaji wakali sana Clouds FM na ni moja kati ya watangazaji wa muda mrefu sana katika redio hiyo. Kuondoka kwa B Dozen Clouds FM kumehusishwa na moja ya kauli yake aliyotoa siku ambayo mara baada ya Diamond Platnumz kufanya show kali sana katika show ambayo iliandaliwa na MTV Base Africa iliyotambulika kama Africa Day kwa ajili ya kuchangisha pesa kwa ajili ya kupambana na ugonjwa wa COVID-19 unaoendelea duniani na Afrika kwa pamoja. B Dozen alisikika akisema kwamba kama ni kazi bora nifukuzwe, lakini Bwana Almas amefanya performance nzuri sana kuzidi wasanii wote. Alipotoa kauli hiyo ya kumtaja Bwana Almas, B Dozen alimaanisha kwamba ni Diamond Platnumz. Na kama tunavyofahamu kwamba Diamond Platnumz na uongozi wa Clouds Media Group design kama hauko sawa hivi, na ndio maana tunaona au tunasikia nyimbo zake hazipigwi katika Radio Clouds na hata Clouds Media Group kiujumla. So watu wengi wamechukulia kauli hiyo ndio iliyosababisha B Dozen kutoka Clouds FM na kwenda upande mwingine. Na ni kweli kwamba Diamond Platnumz alionekana watu wengi wakimsifia kutokana na performance yake aliyoifanya katika event ile ya African Day iliyoandaliwa na MTV Base Africa.
Mtazamaji wa JayMediaTz na Sunset TV Online, ili kupata habari zetu basi subscribe chini ya video hii kisha bofya alama ya kengele ili usipitwe na habari zetu. Pia usisahau kulike, kushare na kucomment. Asante.